Imeshapita.
Imepita.
Imeshapita, pole.
Nilikuwa naingojea.
Sawa kabisa.
Asante.
Wamekuchora sana.
Wamenichora sana.
Sasa haina shida.
Ni vile sionekani.
Pole. Mimi nitajaribu kuchora kwa blackboard.
Asante.
Shida ni huwezi ekelea blackboard juu nyingine. Wewe Meru County, oye! Geukia mwenzako mwambie triki sana. Mugeukie msumbue, mwambie buju buju. Mwambie buju buju buju. Hata akikasirika tuko Meru. Si ndio? Geukia mwenzako mwambie triki kabisa. Haki. Mimi nakaa poa Meru sana, nilimebabika sana kufika Meru. The only county yenye kutoa ushuru mko number 1. Unajua ni kwa nini? Juu taxes zenu zinakuanga rada hapa. Haziwezi potea. That is hapa hivi kanashika hapa. Hapa hata nimeambiwa mademu wa Meru hawezi enda sleepover. Atu unataka kuja sleepover, acha ujinga, kuja na mbiji niko na mnaitaka aje? Hadi nikaoniwa kukuja Meru nisijaribu kudai nywele yangu green, juu inakaa kitundu. Kitundu ni nini? Ya kageta. Naweza simama hivi chini ya Mumeru nishikie nimechongwa nywele zote. Lakini uzuri wa hiyo nini yenu sitaki kuitamka ni kupea mtu maono ya mwaka. Ushikule hiyo kitu vizuri mpaka ikakupea vitu unafaa kufanya hiyo mwaka. Inakufanyanga uone mwaka ikiwa hivi. Hiyo kakitu. Unakachapa, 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 by the time saa 6 inafika na ni January, mwaka yako inakaa hivi. Kana kudanganya by the end of the year unaonanga sako kubwa, nitakuwa nimeoa, mwaka ikiisha nitakuwa na kaploti, mwaka ikiisha nitanunua kang'ombe. Washa December ifike 31st. Kanafikanga hapo kanakuruka kanasimama hapa kando, alafu maisha inageuka inakuwa hivi. Kanaanza kukuuliza, unaona bibi? Hapana. Unaona kale kaploti? Ai, hapana. Lakini kaabishe kama juzi kuna anaitwanga Bugus wa rende yetu amekashikisha amekashikisha amekashikisha, kakamuonyesha akuja atuambie vitu kama ati akakuja akatuambia hii mwaka ikiisha nataka kuwa governor kama babu yangu. Tukamuuliza, unataka kuwa babu yako alikuwa governor? Hapana, pia yeye alikuwa anataka kuwa governor. Mmejua kuna new system of education nyinyi? Mmejua? Inaitwaje? 262 at 07. Ona huyu. Inaitwa 266 nini? Hiyo si kama ile yenu ya kitambo ya 844 yenye ati ulikuwa na cram composition moja kutoka class 4 mpaka class 8. Mwalimu akileta hii unaipigisha kona inaenda kuingia kwa ile yake. Hata akileta gani unaipigisha kona inaenda kuingia kwa yake. Mimi nani alishai cram? Mimi nilikuwa nimecram moja ya forest. Kueleza tu mambo ya forest. Ikileta hata kama ni harusi napiga chenga najipata kwa forest. Ikileta hata kama ni nini napiga chenga. Sasa siku moja mwalimu akajua ujanja, akaleta composition. I woke up in the desert, bla bla, endeleza. Mimi niko hapo hivi nakula kichwa nakula kichwa, nika mimi ni nani? Nikaiendeleza hapo mbele. But my father was in the forest. Okay, unaona pia tirike sana. Hizo matime, hizo za 844, hizo za kuandika. Nani ashaandika Mwakenya hapa? Kale kakuandika kama Mwakenya kadogo kadogo kadogo. Hadi hapo kuna watu walikuwa wanaandika Mwakenya kulingana na topic. Kama ni topic moja unaweka kama Mwakenya kake kando. Topic nyingine kama Mwakenya kake kando. Kama Kenya kake kando. Alafu baadaye sasa unatengeneza Mwakenya ya table of content. Mtihani ikikuja question 2 chapter ya reproduction, hapo mbele socks ya left unatoa hapo. Sasa shida ilikuwa exam ilikuwa inakutwanga inakutwanga, ulikuwa umeandika ka font kadogo mpaka uoni, unashtukia umeinua mkono umeita mwalimu. Excuse me sir, I can't see this. Saa hiyo hiyo system imeisha kabisa.
Sasa inaitwa 266. Sasa hata syllabus iko imekuwa updated, wameweka vitu zenye ziko hapo. Utapata sasa hivi watakuwa wanasoma syllabus, exam inaletwa hapo. Una question 2 imeuliza name the main reason causing global warming. Choice A, I am not boarding. Choice B, where is my luggage? Choice C, I don't know anyone in Dubai. Updated. Unaenda kwa kamusi, unafungua kamusi, unapata misamiati kama vile karada, ramba lolo. Barikiweni sana Meru.